Yako, naweza kujitambulisha jina lako? Karibu sana.
Kwa majina naitwa Mohamed Juma, naishi mwisho wa lami. Mimi shuhuda yangu nitarudi kwenye ibada ya Jumapili iliyoisha. Kama mna kumbukumbu, Apostle alituita watu ambao tunaota ndoto za makaburini.
Ndio.
Mimi nilikuwa mmoja wapo.
Ulikuwa ukiota ndoto za makaburini mara kwa mara.
Ndiyo, mara kwa mara. Ndiyo.
Ni kwa muda gani? Ni miaka mingi au ni miezi au kwa muda gani toka ulivyozaliwa au kubwani?
Ni kwa miezi, ilikuwa mwaka juzi 2019 kuelekea 2020.
Kwa kutoka 2019 kuelekea 2020 ulianza kuota ndoto za makaburini.
Ndiyo.
Ndio, ni kitu gani ambacho kimeendelea sasa baada ya kuombewa na mtumishi wa Mungu mahali hapa? Kitu gani ambacho Mungu amefanya katika maisha yako? Karibu.
Asante. Tulivyokuja hapa mbele tukaombewa, katikati ya maombi nilijiona yani kama natoka kwenye floor ya chini napanda ya juu.
Kipindi unaombewa ulikuwa unajiona unatoka kwenye floor ya chini unaenda floor ya juu,
Kama kwa kutumia lift ya ghorofani.
kama kutumia lift ya gorofani. Mshangilie Mungu mahali ulipo. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Kuna watu wanatolewa makaburini hapa. Kuna watu sijaona watu wakishangilia, my God. Kuna watu wanatolewa makaburini hapa. Ndiyo, karibu.
Asante. Basi maombi yalipoendelea yakaendelea, katikati tena maombi nikajiona sasa nishatoka chini niko juu kwenye ndio hii ardhi ambayo tumeikanyaga sasa hivi.
Uko juu sasa. Ndiyo.
Baadaye pembeni yangu kushoto kwangu najiona tena mtu mwingine ambaye sio mwingine ni mimi mwenyewe.
Umegawanyika mara mbili.
Mara mbili, yani mimi na kuna mwenzangu
Na kuna mwenzake anayefanana na wewe ambaye ndio wewe mwenyewe.
ambaye ndio mimi mwenyewe, sio mwingine. Ndio.
Haleluya, mshangilie Bwana mahali ulipo. Mshangilie Bwana mahali ulipo. Ndio.
Sasa apostle akaomba, baadaye yule mtu wa pili ambaye ni si kivuli si nani akapotea, nikabaki mimi na wale ambao tumeombewa hapa mbele.
Ndio. Akapotea ukabaki na wale ambao ulikuwa unaombewa nao. Mshangilie Mungu kwa ajili yake, mshangilie Mungu. Mshangilie tena Mungu. Ehe. Karibu.
Basi ni tukaombewa, maombi yalivyoisha nikabaki kwanza mwenyewe nipo salama, najiona mtu mwingine wa tofauti kabisa.
Ndio.
Nika na amani moyoni na naona mtu mwingine, yani ni mtu mwingine wa tofauti yani.
Ndio, amen. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Unaweza kutuambia nini baada ya kufunguliwa katika hicho kifungo ambacho ulikuwepo? Maana unaonyesha kwamba ulikuwa katika makaburi lakini umetolewa katika kaburi na sasa